28 mwezi wa 4 2025. Awali tulikuwa tunao wanafunzi 121 wakaendelea kupungua kama nilivyokuwa na taarifa zangu kwenye vikao vya kuu, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale wanafunzi wengine walishindwa kuendelea na mafunzo kutokana na hitajio tulikuwa tunalihitaji. Lakini hata hivyo tushukuru kwa maana wilaya yetu ya Kilosa kwa kila mwaka inatakiwa iendeshe mafunzo ya askari ya jeshi la akiba idadi 100. Kwa hiyo hii 14 ni ziada ambayo itakuwa inatusaidia katika shughuli zetu za kiserikali. Mafunzo ya jeshi la akiba kwa muda wote yamekuwa yakishirikisha mambo mengi, na hapa mbele yako wameongea vijana hawa masomo waliofundishwa, lakini naamini mafunzo haya waliyopata hawa askari wapya ambao wamekula kiapo cha utii mbele yako, na leo kuanzia sasa hivi, mfano askari yeyote hapa ata misbehave, tutamshitaki kwa sheria za kijeshi na ikiwemo kumchukulia hatua za kumwachisha, kumtoa katika fungu au idadi ya askari wa jeshi la akiba. Hawa ni sehemu ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Natoa mfano mdogo tu. Ikitokea kwa mfano tunahitajika kwenda vitani, hawa wanaondoka sasa hivi, anabadilisha uniform, anavaa uniform kama ya kwangu, tunaondoka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye maeneo haya ya mafunzo mambo mengi yamefundishwa, lakini pamoja na yaliyofundishwa, lakini katika askari hawa wapya mafunzo haya yatawasaidia katika ulinzi, hasa ulinzi shirikishi, na kusaidia katika mamlaka za kiraia kulingana na maelekezo yatakayotolewa na viongozi. Sambamba na hilo, askari hawa watashirikisha nguvu ya jeshi la akiba kwenye wilaya yetu ya Kilosa, ambako hadi sasa idadi ya askari wa jeshi la akiba tulionao kwa wilaya ya Kilosa wamefikia 10,561 ukiongeza nao 114.
Moja miongoni mwa tarafa ambazo zinaongoza kwa vitendo hivi vya udhalilishaji ni tarafa hii ya Magole pamoja na tarafa ya Kimamba. Lakini vijana hawa wa jeshi la akiba wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba kila ambaye anajaribu ama kuthubutu basi anadhibitiwa na anakabidhiwa kwenye vyombo vingine kwa ajili ya hatua za kisheria zinazoendelea. Ndugu zangu, wakati tunahitimisha mafunzo haya ambayo yamekwenda kuwajenga kwenye fikra za kizalendo, nichukue fursa hii kuwakumbusha kwa mara nyingine tena kwamba tunahitajika kwenda kuwa watatuzi wa migogoro. Sio kwamba wewe sasa umchukue huyu na huyu, watatuzi wa migogoro wa kwamba kwenda kusimamia kuhakikisha kwamba zile mamlaka ambazo zinapaswa kutatua kwa namna moja ama nyingine, nyinyi mnazipa ushirikiano. Wote mnafahamu, nimetoka kusema asilimia 75 ya wananchi wetu ndani ya wilaya ya Kilosa wanategemea zaidi shughuli zao za kipato kupitia sekta ya kilimo. Huko kuna changamoto, tuna sekta ya kilimo, tuna sekta ya mifugo, kuna kachangamoto kidogo, na wote mnafahamu lazima tujipange vizuri kuhakikisha kwamba matukio yote ambayo yanaweza akaendelea kututia dosari ama yanaweza akatusababishia kutuletea uvunjifu wa amani kwa namna moja ama nyingine, ninyi kwa kushirikiana na viongozi wa kata, viongozi wa vijiji na viongozi wa vitongoji, mnaweka mikakati ama mnatekeleza mikakati iliyowekwa na wilaya kukabiliana.